Msingi ni kwamba tuliamua, na jambo hili nitaka niseme tu kwamba nawashukuru Umoja wa Vijana kwa sababu walikuwa na wazo hilo zuri, na hili wazo lilitokana baada ya kupata maafa ndani ya kijiji hiki cha Tamasenga. Lakini tumekuwa tukipata maafa kila wakati, mengine tulipata mwaka jana na mwaka juzi, kila mwaka utokea upepo mkali unayezua nyumba za watu. Kwa hiyo tukaja azimio kwamba tuhakikishe kwamba tunarudisha Sumbawanga kijani, na ndio leo tumefanya uzinduzi rasmi huu kwamba tuhakikishe sasa kila kata tunapanda miti, na vile tumehamasisha wananchi wengi, kila mwenye nyumba aweze kuweka miti mitano angalau hata 10, na tumefanya hivyo toka mwanzo. Na leo hii nafikiri mara ya tatu tumekuja hapa. Kwa mara hii tumefanya ndio uzinduzi rasmi sasa. Mwanzo tulikuwa tunahamasisha tu wananchi waweze kupanda miti, lakini tumeona sasa sisi kama viongozi tuchukue dhamana hiyo kuweza kwamba tunakuja sasa sisi kuonyesha mfano ili wananchi wengine waweze kutuigia sisi. Na mimi niombe tu kwamba viongozi tulioko hapa na viongozi wa kijiji pamoja na kwenye kata zile ambazo tutakwenda kuzitembelea kwamba kisha jambo hili tumelifanya basi liwe endelevu. Na mimi ninaamini tumeanza mwaka huu, kila mwaka tunaweza kuhamasisha watu kupanda miti ili Sumbawanga kijani iweze kufanikiwa. Sumbawanga ilikuwa na mazingira mazuri, lakini imeweza kuharibiwa kutokana na mashamba na vile na wafugaji. Lakini sasa tumeona umuhimu wa miti ni mzuri zaidi, kwa sababu naamini miti itatunza mazingira, lakini vile vile naamini miti hii ni uchumi, kwa sababu mwisho wa siku baada ya miti kukomaa basi watavuna na watauza na kuweza kupata fedha. Kwa lengo kubwa lilikuwa ni hilo kwamba tuirudishe Sumbawanga ya kijani. Kupanda miti 10,000 ambayo TFS wametusaidia kutupa miche hiyo, na leo tumeanza na miche 2,000, lakini tunaendelea kupeleka kata mbalimbali kupeleka kwamba tumeweza kumaliza msimu huu wa mvua tuweze kupanda miche 10,000.
Tumekuwa na majanga ya hapa na pale, lakini kuharibu ile kijani ambayo ilikuwepo Rukwa, tumekuja na hoja ya kupanda miti. Lakini tuwashukuru kama tulivyosema vijana wenzetu ambao wamejitokeza na wametoa msukumo huu. Lengo letu ni kuwafikia Watanzania na hasa Wanasumbawanga na Wanarukwa, lakini pia waandishi wa habari. Mkikumbuka ipo halmashauri moja inaitwa halmashauri ya Tanganyika, iko mkoani Katavi. Wenzetu wale wana mradi mmoja wa hewa ukaa. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wameungana na shirika moja, sijalikumbuka vizuri, lakini kupitia ile hewa ukaa wanalipwa sesi ya shilingi milioni 800 kwa mwaka kwa sababu tu ya kutunza misitu na vitu vingine. Na mimi niwaombe sana Watanzania na hasa Wanarukwa, hebu tujitahidi kuweza kuhifadhi mazingira kwa sababu tumekumbana na hii tabia ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona changamoto ambazo tumeendelea kuzipata. Mwaka jana tulikuwa na shida kubwa ya mvua, lakini wito wangu kwa wananchi na hasa wananchi wa kata, waandishi wa habari mko hapa, tumuombe sana diwani pamoja na timu yake. Kata ya Pito ni kata ambayo ilikuwa na vilima vizuri vyenye miti na mpaka sasa ukiangalia vilima vyote havina miti. Tuwaombe sasa kupitia programu hii ambayo tumeizindua leo iwe endelevu na hatimaye ndani ya miaka 10 tunaweza kurudisha ule ukijani wa zamani.
Atupigwege Mwaipopo ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Sumbawanga mjini. Wasikate miti au itakapo walazimu sana wakate miti wakumbuke kurudishia mti mwingine. Tunasema hivyo kwa sababu changamoto tunaziona kama sasa hivi tuna mmomonyoko wa ardhi, tunapata hizo changamoto sana, barabara zinaharibika sana, lakini pia vimbunga, yani mvua ikija tu ni issue. Kwa hiyo tunaomba jamii ilizingatie hili swala, tusikate miti.